Baada ya dakika mbili moja, Parapanda Italia lazima isikike. Ndio wimbo maarufu kwa siku hizi hapa Dar es Salaam. Hakuna wimbo wowote ule zaidi ya Parapanda Italia niliosikia sana katika mitaa ya Dar es Salaam zaidi ya Parapanda Italia. Kwa nini unaimba wimbo huo? Tumempoteza kipenzi chetu, rais wa taifa hili, alama nyingine bara la Afrika. Huyo ndiyo kiongozi ambaye alikuwa na uzalendo wa hali ya juu, upendo kwa raia wake, akiwaonyesha viongozi wengine wa Afrika namna gani kuiongoza Afrika tunayoitaka. Si sera yetu tunaiweka wenyewe, tunaitaka vipi? Akianzia Tanzania, ndiyo ninayoitaka. Haleluya, tutaonana wakina mama hao wakiwa wamejitokeza. Bye bye Magufuli, kwa heri. Kwa mara mwisho kabisa akiondoka hapa Dar es Salaam, hatutamwona tena, matendo yake tutakumbuka, lakini vile vile vitendo vyake tutavikumbuka. Jiji limekuwa zuri sana, jiji limekuwa zuri sana. Huko mbele bahati mbaya huwezi kuona, lakini watu ni wengi sana. Kwa hiyo tukiwapita unaona kwa nyuma hivi watu ni wengi sana sana, maua yakiwa yamemwagwa. Yule naye anataka kupigwa picha. Haya, umeonekana. Lakini wengine na simu zao wakichukua tukio hili kwa mara ya mwisho hivi, kumbukumbu hii, selfie, wanafamilia wakijitokeza njiani. Dar es Salaam imezizima, jiji la Mzizima kweli limezizima leo hii. Hii italeta ishara nyingine, kuleta picha kwa viongozi ambao wapo kwa sasa hivi, ni namna gani wanatakiwa waishi, kutenda matendo yao wakiwa katika uhai wao, ili kuwe na kujifunza. Na bila shaka wengi wakipita kwenye njia zake, basi kutakuwa na alama nyingine kwa wananchi wa taifa hili la Tanzania. Kama kila kiongozi akiwa na mwitikio wa namna hii, haya si mapenzi ya bure bure, si mapenzi tu ya bure bure. Huwezi kuwatoa watu, huwezi kuwatoa watu barabarani kiasi hiki, huwezi kuwatoa watu wakaingia uhuru kiasi hiki. Hii ni kwa sababu ya kuwagusa katika maisha yao. Ndiyo maana halisi ya kiongozi tunayemtaka barani Afrika. Na Mungu alitubariki sana tukampata Dr. John Pombe Magufuli, akatuongoza kwa wakati wake. Tukiwa bado tunaendelea kumuhitaji kwenye awamu yake ya pili ya uongozi. Mungu anampenda zaidi. Mungu amrehemu huko anapokwenda. Ndio, amen. Sikiliza hapa. Watu wakishindwa kuzuia hisia zao wakajitokeza barabarani kuweka fulana zao, t-shirt zao, kanga zikiwa zimetandazwa hapo. Weka kanga barabarani hiyo ikanyagwe. Kilio kimoja nimekisikia hapa, alafu ni binti mdogo tu yule. Da. Kila mmoja na aina yake ya kubembeleza. Yupo mwingine atakaa kimya kabisa kama eneo hili, lakini wapo wengine wataimba nyimbo za mapambio na kusifu, na za kuomboleza vile vile. Hivyo unaweza ukapita dakika moja hivi sehemu ikawa kimya, lakini sehemu inayofuata wengine wakiwa wanaomboleza kwa kuimba ama kulia. Maua, matawi hayo ya miti, ishara ya upendo. Dr. John Pombe Magufuli. Ndio tukikaribia kabisa hapa Tazara, Magu umekwenda, Magu umekwenda. Daraja la Mfugale mbele kabisa huku utaiona hiyo picha baadaye. Mimi nikiangalia watu wamejaa, watu wamejaa sana hivi katika daraja hilo la Mfugale. Hii ni zaidi ya upendo kabisa.
Dar es Salaam. Kwa heri Dr. John Pombe Magufuli. Nikumbushe matangazo moja kwa moja ya kusindikiza mwili wa Dr. John Pombe Magufuli katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, Dar es Salaam, ambapo tangu jana ukiwa na shughuli ya kuagwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, lakini haikutosha hivyo, wana Dar es Salaam ni wengi sana na wengine waliojitokeza kutoka mikoa pembezoni, hivyo ikalazimu ratiba iwepo mpaka leo. Pia haikutosha hivyo, tukafanya kuaga kwa aina yake pale, kuzungusha mwili ule.